الحمد لله الذي أنزل إلينا أشمل كتاب وأرسل إلينا أفضل الرسل وجعلنا خير أمة أخرجت للناس، فله الحمد وله الشكر على هذه النعم العظيمة والآلاء الجسيمة، والصلاة والسلام على خير خلق الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'an, afala yatadabbaruna alquran am ala qulubin aqfaluha. Hii kitabu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuteremshia, ambaye ni kitabu muujiza, mpaka kiyama isimame, hii Qur'an itabaki kuwa ni muujiza. Na Mwenyezi Mungu ametushukishia hii kitabu. Baada ya wewe kuisoma, lazima ufahamu khitabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anataka nini kutoka kwako. Qur'an iliposhukishwa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawapatia challenge kufar Quraish, akawaambia, ikiwa mnasema huyo mtume ni sahir, ni majnun, ni muongo, basi Mwenyezi Mungu akawapatia challenge katika level tatu. Level ya kwanza, Mwenyezi Mungu akawaambia falyatu bihadithin mithlihi in kanu sadiqin. Kama huyu mtume alayhi salatu wassalam, hii maneno anasema ni ya uongo na yeye ni wazimu, basi endeni mkuje na mfano wa hii maneno ya mtume alayhi salatu wassalam, Qur'an mzima mkuje naye, muende mkae mtengeneze. Na Mwenyezi Mungu akawaambia, akaongezea challenge zaidi, akawaambia qul la in ijtama'at al-insu wal jin ala an ya'tu bimithli hadha al-Qur'an la ya'tuna bimithlihi walau kana ba'dhum li ba'dhin dhahira. Mwenyezi Mungu akawaambia, enyi wanadamu, mshikane pamoja na majini, mkae mtengeneze Qur'an kama hii Mtume alayhi salatu wassalam amekuja naye. Waliposhindwa, Mwenyezi Mungu akawapa challenge, akawaambia am yaquluna iftara, unasema Mtume alayhi salatu wassalam kitu amejitengenezea. Qul fa'tu bi'ashri suwarin, Mwenyezi Mungu akawaambia basi kujeni na sura 10 peke yake tu kama ile ya Mtume alayhi salatu wassalam aliyokuja naye. Wakashindwa. Challenge ya mwisho Mwenyezi Mungu akawaambia fa'tu bisuratin min mithli, basi kujeni na sura moja tu, na hiyo pia iliwashinda. Na Qur'ani ikabaki ni muujiza ila qiyam saa. Leo watu watakuja watajaribu kupunguza herufi moja, watajaribu kutoa aya, wataprint Qur'an ambayo wametoa aya wapeleke kwa area za Waislamu. In a very short period inajulikana hiyo makosa na inachomwa. Kwa hivyo ndugu zangu, hii ni kanzi muhimu kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lazima tutie bidii kufahamu maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo tutakumbushana aya mbili ambayo inazungumzia maudhui moja, na hii aya imetaja kitu inahusiana na hii dunia na kesho akhira. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'an, innal ladhina amanu wa amilu salihati wa akhbatu ila rabbihim ulaika ashabul jannati hum fiha khalidun. Aya ya pili iko katika Surat Hud, aya ya pili iko katika Surat Al-Hajj. Mwenyezi Mungu anasema wabashiril mukhbitin alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum was-sabirina ala ma asabahum wal muqimis salati wa mimma razaqnahum yunfiqun. Hii aya ya pili inahusiana na dunia hapa na pia akhira, lakini ile aya ya kwanza imetaja specific thawabu, innal ladhina amanu wa amilu salihati wa akhbatu ila rabbihim ulaika ashabul jannati hum fiha khalidun. Mwenyezi Mungu amewagaranti janna. Lakini hii aya ya pili Mwenyezi Mungu anasema wabashiril mukhbitin, wabashirie almukhbitin.
Wanabashiriwa nini? Mwenyezi Mungu hajataja. Na Mwenyezi Mungu asipotaja kitu, jua ya kwamba thawabu yake ni kubwa zaidi kuliko vile wewe mwanadamu unaweza kufikiria. Hii aya mbili inazungumzia sifa ya al-ikhbat. Sifa ya al-ikhbat. Al-khabat kwa lugha ya Kiarabu wanasema ardhun khabtun, ardhi ambaye imetulia, ni kubwa na ni flat. Ukimpatia mkulima choice, mwambie kuna ardhi hapa hivi ni 100 acres flat, na kuna upande mwingine nitakupa 500 acres lakini na mabonde na milima nini. Mkulima ule ambaye anajua kazi yake atajua hapa hivi mahali flat sitahitaji kuinvest pesa nyingi, ni mahali ni flat, nitachimba mitaro, nitaweka kisima, lakini ya milima milima, kama ni kupanda nitahitaji kupanda mpaka kwa mlima huko juu, itakuwa ni shida kwangu. Kwa hivyo ardhi khabt ni ardhi ambaye imetulia. Sasa al-ikhbat imetokana na hiyo ardh khabtun, maana yake ni mtu kuwa na utulivu katika moyo wake, ambayo wako na tumanina na sakina. Mwenyezi Mungu akasema innal ladhina amanu wa amilu salihat. Kama vile kitabu nilishai kueleza hapa, popote katika Qur'an ukiona mahali imeandikwa amanu inakusanya jumla 11. Arkanul Islam 5 na arkanul iman 6, yote inakuwa ni 11. Kwa hivyo ukiona popote ndani ya Qur'an ya ayyuhalladhina amanu, mjue imekusanya hizi arkanul iman 5, arkanul iman 6 na arkanul Islam 5. Mwenyezi Mungu anasema innal ladhina amanu wa amilu salihat, wale walioamini na wakatenda matendo mazuri. Kisha Mwenyezi Mungu akaongeza sifa ambayo ukiangalia bado inaingia katika iman na amal saleh, lakini Mwenyezi Mungu akaitoa akaiweka kando, wa akhbatu ila rabbihim, wakawa na utulivu na tumanina na sakina, na wakawa wamejihumble mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yaani Mwenyezi Mungu amekupa sifa ya iman, sifa ya amal saleh, kisha Mwenyezi Mungu akaongeza kitu ya tatu akasema, unaweza kuwa uko na iman, unaweza kuwa uko na amal saleh, lakini ukakosa hii ikhbat ambaye ni tumanina na humbleness. Wa akhbatu ila rabbihim, Mwenyezi Mungu akasema jawabu yao, thawabu yao, ulaika ashabul jannati hum fiha khalidun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yeyote ambaye atakuwa amemwamini Mwenyezi Mungu, amefanya matendo mazuri, kisha roho yake ikawa na utulivu na humbleness, hakuwa mtu wa kibr. Unaweza kuwa uko na iman na unatenda matendo mazuri, lakini uko na kibr. Unaweza kuwa unatenda uko na iman, unafanya matendo mazuri, lakini uko na riya. Unaweza kuwa uko na iman, unafanya matendo mazuri, lakini unadharau watu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu akaweka hapa sifa specific, kuwa na iman, amal saleh na ukuwe na tawadhu. Mwenyezi Mungu akikujalia unaswali sala tano safi ya kwanza, unatoa sadaka, unaenda haji, unaenda umra, unasaidia maskini, unalisha watu mwezi wa Ramadhan, kisha Mwenyezi Mungu akakuruzuku hii sifa ya ikhbat, ukakuwa very humble vile Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa. Mtume alayhi salatu wassalam, Mwenyezi Mungu alimsamea madhambi yake duniani na janna, Mwenyezi Mungu amemwandalia ile janna ya juu kabisa. Hivyo hivyo alikuwa anaamka usiku akimwomba Mwenyezi Mungu mpaka Aisha anamwambia, ya Rasulullah, wewe umesamehewa madhambi yako, ma taqaddama ma taakhar. Mtume akamwambia, afala akunu abdan shakura, je, sifai kuwa mja ambaye anamshukuru Mwenyezi Mungu? Kwa hivyo ndugu zangu, hii sifa ambayo tunazungumzia leo ni sifa ya wewe kuwa na ikhbat, kuwa na tumanina, kuwa na sakina, kuwa na humbleness mbele ya wanadamu. Vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mitume aliwajalia wengine bora kuliko wengine, vile Mwenyezi Mungu anasema tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd, Kuna mitume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwajalia wawe bora kuliko mitume wengine. Hivyo hivyo sisi wanadamu hapa katika hii dunia Mwenyezi Mungu ametujalia daraja tofauti tofauti. Kwa hivyo usidhani hiyo daraja Mwenyezi Mungu amekupatia ni kwa sababu ya ujuaji wako ama ya ilmu yako ama ya kabila yako ama ya connection zako. La, hii yote ni kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema laqad manna Allahu 'ala almu'minin. Alman kutoka kwa Mwenyezi Mungu ni anakupatia kitu na atarajia anything from you. Mwenyezi Mungu ametupatia huu Uislamu bila sisi kumuuliza. The best thing ambayo mwanadamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alijalia katika hii dunia ni kukuleta wewe na akakujalia wewe unamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna watu wengi huko nje wako na mali, wako na akili, wako na fahamu, wako na kila kitu, lakini Mwenyezi Mungu amewanyang'anya hiyo imani. Sisi tumezaliwa Waislamu, tunafaa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Man ni Mwenyezi Mungu peke yake anafaa kuwa na hii sifa. Wewe mwanadamu ukiwa na hii sifa ya man, hata sadaka yako Mwenyezi Mungu anakataa. Mwenyezi Mungu anasema ya ayyuhalladhina amanu la tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha, enyi mlioamini msibatilishe thawabu ya sadaka zenu ambayo mmetoa kwa sababu ya man. Ah, wewe umekuja mara ngapi hapa? Kila siku unakuja hapa na kupatia. Huyu jamaa amenikera. La, wewe ukimpatia wacha akuje mara 100. Lakini usiharibu sadaka yako kwa sababu ya hiyo man. Aya ya pili, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wabashiril mukhbitin. Ewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wabashirie almukhbitin. Tumesema almukhbitin ni wale watu ambao wako na utulivu na humbleness, hawana kibr, hawana riya. Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume alayhi salatu wassalam, wabashirie watu almukhbitin. Kisha Mwenyezi Mungu akataja sifa nne. Yaani ukikuja kuangalia kila sifa it's enough ya wewe kwenda janna. Ikipatikana moja, ikipatikana mbili, the more itapatikana hizi zote nne, basi wewe daraja yako itakuwa juu sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sifa ya kwanza, Mwenyezi Mungu anasema alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum, ni watu ambaye pindi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapotajwa wanapata ndani ya nyoyo zao hofu. Kumwogopa Mwenyezi Mungu ni hofu ambaye imeshikana na mapenzi. Hofu ambaye imeshikana na mapenzi. Alladhina idha dhukira Allah, anytime unakumbushwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, roho yako inakuwa na hofu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ile neema yote uko ndani leo imetoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ile afya uko naye Mwenyezi Mungu ndo amekupatia. Ile mali uko naye Mwenyezi Mungu ndo amekupa. Wale watoto uko nao Mwenyezi Mungu ndo amekupa. Ile maisha yako Mwenyezi Mungu amekufanyia rahisi katika hii dunia, Mwenyezi Mungu ndo amekupatia. Kisha hii yote bado unamuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bado hausikizi amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bado wewe ni kichwa ngumu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hivyo hivyo bado Mwenyezi Mungu anaendelea kukupa, anaendelea kukustiri, anaendelea kukusaidishia mambo yako. So anytime Mwenyezi Mungu anatajwa, unakumbuka Mwenyezi Mungu ndo amenipa hii kila kitu ambaye niko naye. Unakuwa na hofu ndani ya roho yako. Mwenyezi Mungu anasema katika Suratul Anfal, innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun. Mu'min wa ukweli ni anytime Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapotajwa wanapata hofu ndani ya nyoyo zao. Wa idha tuliyat alayhim ayatuhu, pindi wanaposomewa maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, zadatuhum imana, imani yao inazidi kupanda. Na sifa ya mwisho, ala rabbihim yatawakkalun, na ni wale ambaye wanamtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Miongoni mwa wale watu saba ambaye Mtume alayhi salatu wassalam anasema watakuwa katika kivuli siku ya Kiyama, Ambaye siku hiyo ni siku ambaye hii jua ambaye saa hii tuna complain hapa nje, sijui kwa how many miles huko juu, siku ya Kiyama itashukishwa mpaka hapa. Kila mtu kulingana na dhambi yake ndo jasho itamkava. Kuna watu itafika kwa kisigino, kuna wengine itapanda, kuna wengine watazama ndani ya jasho. Sasa hii jasho kidogo tu kiguza ulimi yako unasikia chumvi chumvi, na siku ya Kiyama itaposhukishwa hiyo, Mtume alayhi salatu wassalam anasema miongoni mwa watu ni mtu kijana aliitwa na mwanamke ambaye ako na mali na ako na urembo, akamwambia njoo tufanye zina. Akamwambia nini? Inni akhafu Allah, mimi namuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo sifa ya hawa mukhbitini ya kwanza ni pindi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wanaposikia Mwenyezi Mungu ametajwa, wanakumbuka neema ambayo Mwenyezi Mungu aliwapatia na zile taksir na upungufu zao kuelekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha wanamrudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awasamehe madhambi yao. Alladhina idha dhukira Allah wajilat qulubuhum. Hii ni sifa ya kwanza. Sifa ya pili, wasabirina ala ma asabahum, wale ambayo wanasubiri kwa qadar ambaye inawaumiza. Hii dunia Mwenyezi Mungu vile ameitengeneza iko na kupanda na kushuka, iko siku ya furaha na iko siku ya huzuni, iko siku utakuwa mgonjwa, iko siku utakuwa na afya, iko siku biashara itakuendea vizuri, iko siku biashara itakuwa mbaya. Sasa saa zile uko kwa negative side ya maisha yako, unafaa kuwa na subra. Katika arkanul iman zile sita, moja ni antumina bilqadari khairihi wa sharrihi, unaamini qadar ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekukadiria wewe mwanadamu, iwe ni qadari ya khair au iwe ni qadari ya shar. Unaweza toka katika msikiti hapa hivi ukaambiwa mama yako amefariki, nyumba yako ile ya mahali fulani imechomeka, biashara yako imevamiwa na waizi. Unafaa kuwa na nini? Na subra. Wasabirina ala ma asabahum. Na nakumbuka last time niliwaambia mtihani yoyote ambayo itakupitia wewe mwanadamu, kaa na ufikirie Mtume alayhi salatu wassalam alipata na zaidi na zaidi. Ukisema wewe ni umekosa chakula kwako, Mtume alayhi salatu wassalam miezi 3 ilikuwa inaenda kwa nyumba yake, moto haijawashwa. Aisha akaulizwa, mlikuwa mnakula nini? Akasema maji na tende. Sisi leo tunaweza kusubiria siku 2 maji na tende? Hatuwezi. Ukiwa na mtihani, sijui mtoto wako amefariki, watoto wa Mtume alayhi salatu wassalam kadhaa walifariki. Ukiwa utasema sijui mama yako ama mke wako ulikuwa unampenda amefariki, Mtume alayhi salatu wassalam Khadija alifariki. Ukisema sijui umepata ajali, umegongwa ama umeteleza, umevunjika, Mtume alayhi salatu wassalam fi Uhud alipigwa mpaka akavunjwa meno sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo hakuna msiba itakayokupata wewe isipokuwa Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa ishampata. Wasabirina ala ma asabahum. Na subra ni saa zile mtihani imekupata. Mtume alayhi salatu wassalam siku moja amepita akamkuta mwanamke analia kwa kaburi, akamwambia mama, subiri, wewe hujui mimi nimepata msiba gani, wachana na mimi. Mtume alayhi salatu wassalam akaenda zake. Mama akaambiwa, unajua nani mwambie maneno? Akasema ni Mtume alayhi salatu wassalam. Ndio, akakimbia kwa Mtume, ya Rasulullah. Mtume akamwambia asabru inda sadmati alula, subra ni saa zile hiyo calamity imekuchapa mara ya kwanza hivi, ndio unafaa kuwa na subra. Si unapiga kelele unapiga kelele, baadaye unasema unataka kusubiri. Kwa hivyo mtihani yote ikikupata kuwa na nini? Na subra. Mwenyezi Mungu anasema wala nabluwannakum bishay'in min alkhawfi walju'i wa naqsin min alamwali walanfusi wathamarat wabashiri sabirin. Katika hii dunia Mwenyezi Mungu anasema Khauf, walanabluwannakum, tutawapatia mtihani. Yani min kwa Kiarabu ni ya baadhi, si mtihani mzima, unaonjwa tu kidogo. Bishaiin, kitu kidogo, min alkhawf, khauf kidogo. Wakati wa Gen Z kila mtu alikuwa amefunga biashara yake, kila mtu anaogopea nafsi yake. Kuna nchi zingine kila siku mabomu. Sisi alhamdulillah, hiyo period kidogo kila mtu alikuwa anasema nafsi nafsi nafsi. Kwa hiyo mnafaa kushukuru neema ya amani. Bishaiin min alkhawfi waljuu, njaa. Mtume alayhi salatu wassalam, ghazwat al-Ahzab, wamechimba masahaba, wamechimba wamechimba wamechimba, wakafika kwa jiwe moja wakashindwa kuipasua. Wakaenda kwa Mtume alayhi salatu wassalam, ya Rasulullah, iko mawe hapa hivi tumeshindwa. Mtume alayhi salatu wassalam akachukua, alipoenda kuinua hivi kupiga, masahaba wameona tumbo alayhi salatu wassalam imefungwa na mawe. Mtume alayhi salatu wassalam njaa. Sisi leo chakula imejaa kila aina kwa nyumba zetu, kwa faridi zetu. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume alayhi salatu wassalam anafunga tumbo yake na jiwe kwa sababu ya njaa. Sisi tunaweza kula lunch Nairobi, dinner ukakula Mombasa, breakfast the next day ukakula Dubai, lunch ukakula Saudia. Neema, tunashukuru hizi neema. Bishaiin min alkhawfi walju'i wa naqsin min alamwali wal anfus. Pia mtihani nyingine ni Mwenyezi Mungu kupunguza maisha. Leo familia yako mko wewe, bibi, watoto tano, baba yako, mama yako, baba ya mke wako, wanaanza kuenda one by one. Mtoto wako anaweza enda leo, next week mama ya mke wako, the other week rafiki yako, the other week uncle yako. Moja moja tu Mwenyezi Mungu anachukua moja moja. Gaza ilikuwa inabomiwa, the whole family inaenda, watu 10, 15 wote wanaenda mara moja. Sisi pengine mwisho kupata msiba kwa familia yetu maybe ni 10 years ago ama 20 years ago, baba alifariki 20 years ago. Mwenyezi Mungu anachukua kidogo kidogo, na kuna wengine wanamaliza wote mara moja, na ukiangalia video zao wanasubiri hiyo mtihani yote imewapata. Ukiona video zao unasema alhamdulillah, tumeridhia na ile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuandikia. Wa naqsin min al-amwali wal anfusi wath-thamarat, mali inaenda ikipanda ikishuka, biashara inaenda juu inaenda chini. Kuna watu walipata hasara wakati ya corona, wengine pia walienda walifilisika, lakini kabla ya hiyo the last 40 30 years amekuwa katika neema, biashara yake imekuwa ina boom, lakini kidogo tu, fatra kidogo hivi, mwaka moja amerudi zero. Kwa hivyo ndugu zangu, Mwenyezi Mungu anasema wabashiri sabirin. Hii mali yote ikienda imetoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni mali yake. Na Mwenyezi Mungu akichukua ni haki yake amechukua. Sifa ya tatu, Mwenyezi Mungu anasema wal muqimi salah, ni wale ambaye wanasimamisha sala. Hii sala ambaye tunaswali ni sala tano. Na wakati wa Isra wal Mi'raj Mtume alayhi salatu wassalam alifaradhishiwa sala 50. Musa alayhi salam akamwambia rudi, umma yako haiwezi, mimi nilikuwa nabii kabla yako. Musa alayhi salam ndo nabii ambaye alikutana na mwanadamu mwenye kibri zaidi katika hii dunia, Firaun. Firaun mpaka alikuwa anasema ana rabbukumul a'la, mimi ndo Mungu wenu ambaye niko juu. Musa anaambia Mtume alayhi salatu wassalam, nilikuwa nabii kabla yako, hii swala 50 watu wako hawawezi. Mtume akaenda kwa Mwenyezi Mungu, akirudi akirudi napunguzwa 5 5 mpaka ikafika sala tano. Musa akamwambia ya Muhammad, rudi, hii sala tano hawezi. Na ni kweli tunaweza hii sala tano. Leo hata sala ingekuwa mbili, pengine kuna watu wangeswali. Mtume akamwambia Musa alayhi salam, mahali nimefikia mimi naona haya kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hivyo hivyo kwa rehema ya Mwenyezi Mungu akamwambia Mtume alayhi salatu wassalam, ni sala tano lakini nawapa ajiri ya sala 50. Lakini wangapi wanaswali hii sala tano? Watu wangapi wanatimiza hii sala tano katika msikiti? Wacha hata kwa msikiti, hata huko nje. Sema hata usikuje msikiti, watu wangapi huko nje wanaswali? Very few. Na kusimamisha sala, sala iko na nguzo, iko na masharti yake. Mnaweza simama kwa safu watu wawili, moja ni mu'min na moja ni munafiq. Munafiq si wanaswali, walikuwa wanaswali nyuma ya safu ya Mtume alayhi salatu wassalam. Sasa utadifferentiate aje swala ya munafiq na mu'min na wote wanaswali pamoja? Allahu akbar, wanarukuu sana Allah. Ikhlasi yako kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio itadifferentiate swala yako na swala ya munafiq. Sifa ya mwisho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema wa mimma razaqnahum yunfiqun, na kwa ile ambaye tumewaruzuku wanatoa. Hii mali imetoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema wa anfiqu mimma ja'alakum mustakhlifina fihi, na mtoe kwa ile mali ambaye Mwenyezi Mungu anasema yeye ndio amekujalia wewe, amekupa hiyo mali na akakujalia wewe uwe ni kama administrator wa hiyo mali. Mali ni ya Mwenyezi Mungu, akakupatia wewe, akamwambia wewe ni administrator. Hii ni mali mimi nimekupa, ni mali yangu. Fanyia biashara, fanya hivi na hivi na hivi, toa zaka 2.5%. Leo Waislamu wa Kenya tungekuwa tunatoa zaka collectively, hakuna maskini Kenya angebaki, na hata zaka ya Kenya ingekuwa inaenda hata outside Kenya. Lakini mtu anataka kutoa zaka yake kwa kudhalilisha watu. Zaka yake ni 500,000, anapangisha watu laini, anawapea 1,000 moja. Ish hadha. Leo tungekuwa tunatoa zaka, sizungumzia hata hii sadaka ya kawaida hii ya sunna, zaka yenyewe. Alhamdulillah, ukijaribu kuangalia biashara Kenya, Waislamu wameshikilia biashara nyingi sana, lakini ile umoja hatuna. Ile umoja hatuna. Sisi baina yetu tunagongana. Oh, kuna organization fulani inafanya kazi fulani na fulani. Chairman ya organization ni kabila gani? Ah, huyu si kabila yangu, siwezi kutoa pesa yangu. Kuna watu fulani wanafanya hii na hii, kuna msikiti area fulani, hiyo msikiti committee ni kabila gani? Ah, mimi siwezi kusaidia huko. Sawa, usiwasaidie, basi saidia kabila yako. Hata ikikuja kwa kabila yake ataanza kuuliza huko chini, sub clan, sub nini, sub nini, na in the end bado hatasaidia watu yake. Wa mimma razaqnahum yunfiqun. Kitu kidogo sana Mwenyezi Mungu anataka kwako. Mwenyezi Mungu hii mali yake ni yote. Leo akichukua mali yote hakuna kitu unaweza kufanya. Maulama wanasema tasarrufu almaliki fi mulkihi la yu'addu dhulman. Mfano hii sehemu ya ardhi ni yangu, nikisema huko nijenge sitting room pale, niweke choo pale, niweke mahali ya watoto kucheza, iko mtu atakuja ataniambia wewe mfanya dhulma. Kuna mtu atakuuliza si ardhi ni yako? Basi sisi wote na hii dunia ni milki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akichukua mali yako yote, utaweza kusema Mwenyezi Mungu amekudhulumu? Huwezi kusema, kwa sababu wewe na mali yako na familia yako na kila kitu ambayo uko naye ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ndugu zangu, tujibidishe sana hizi sifa nne, at least moja, mbili, tatu, nne, ile tunaweza tusikose katika maisha yetu. Aqulu ma sami'tum wa astaghfirullah li wa lakum wa lisa'iril muslimin wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Tamalizia na mfano ya watu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hii dunia alikuwa amewabashiria pepo, kisha uangalie vile walikuwa wanajibeba katika maisha yao. Nitatoa mfano mmoja Wa mama yetu Aisha radhiallahu anha. Mfano mbili inahusiana na Aisha radhiallahu anha. Aisha ni mke wa Mtume alayhi salatu wassalam, ambaye Mtume siku moja Amr bin As alimuuliza, ya Rasulullah, man ahabbu an-nasi ilaik, unapenda nani zaidi? Akasema Aisha. Akamwambia mina rijal, mimi nakusudia kutoka kwa wanaume. Akasema abuha, babake. Aisha ndo alikuwa anapendwa sana na Mtume alayhi salatu wassalam. Na Aisha anasema Mtume alayhi salatu wassalam alifariki kichwa yake ikikuwa baina ya shingo yangu na kifua yangu. Baadhi ya munafiqin walipozunguka wakasema Aisha radhiallahu anha amefanya zina, wakaeneza hiyo maneno, innal ladhina yuhibbuna an tashia alfahishatu fil ladhina amanu, Surat An-Nur. Wakaeneza hiyo maneno. Mtume alayhi salatu wassalam for 30 days amechanganyikiwa. Anaambia ya Aisha, kama ulikuwa umefikiria kufanya mambo mbaya, fanya tauba. In kunti qad almamti bisu fatub ila Allah. Aisha anamwambia hakuna kitu kama hiyo. Aisha alikuwa anasema mimi nilikuwa naomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aonyeshe Mtume alayhi salatu wasalam ndoto tu ya kwamba hii maneno inasemekana haiko. Yeye alikuwa anatamani Mwenyezi Mungu amuonyeshe Mtume alayhi salatu wasalam ndoto, story ishie hapo hivi. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitaka kubwa kuliko hiyo. Mwenyezi Mungu akashikisha Qur'an ambayo tunasoma mpaka qiyam saa. Ulaika mubarrauna mimma yaqulun. Mwenyezi Mungu alishukisha aya kadhaa. Aisha anasema mimi nilikuwa nafsi yangu ilikuwa najidharau, sikudhani ya kwamba Mtume alayhi salatu wassalam ataweza kushukisha aya kunifanya mimi innocent ambaye itasomwa mpaka siku ya Kiyama. Huu ni Aisha radhiallahu anha, mke wa Mtume alayhi salatu wassalam, lakini alikuwa anajiona si kitu. Mfano wa pili, Uqba al-Hannai, huu ni mwanafunzi wa Aisha radhiallahu anha. Alikuja kwa Aisha radhiallahu anha akamwambia, ya umma almu'minin, kuna aya nimesoma katika Qur'an, nataka unitafsirie. Aya gani? Mwenyezi Mungu anasema katika Surat Fatir, thumma awrathna alkitaba alladhina istafaina min ibadina faminhum zalimun li nafsihi wa minhum muqtasidun wa minhum sabiqun bil khairati biidhnillah dhalika huwa alfadlu alkabir jannatu adnin yadkhulunaha. Kaambia Aisha, mimi hii aya nimeshindwa kuelewa. Hii aya maana yake Mwenyezi Mungu anasema kisha tukashukisha hii Qur'an, thumma awrathna alkitab, hii kitab anzalnahu ala ummat Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa alladhina istafaina min ibadina. Mwenyezi Mungu hii ummat Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye ndo alituchagua sisi akatujalia katika miongoni mwa umma wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha Mwenyezi Mungu anasema faminhum dhalimun li nafsi, katika hii umma Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuna wale wanadhulumu nafsi zao kwa kufanya madhambi na kukaa mbali na maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa minhum muqtasidun, kundi ya pili ni wale watu ambaye ile Mwenyezi Mungu amewafaradhisha ndio wanafanya. Kama ni sala tano wanaswali tano, hata sunna waswali. Kama ni kufunga wanafunga mwezi wa Ramadhani. Kama ni haj anaenda mara moja. Kisha kundi ya tatu Mwenyezi Mungu akasema wa minhum sabiqun bil khairat, kuna wale ambaye sala za sunna, sadaka za sunna, haj, umra, saum za sunna, qiyamul layl wako. Aisha akamwambia asabiquna bil khairat, wale ambao wametangulia na khair ni wale walishafariki, walikuwa na Mtume alayhi salatu wassalam wakati moja. Kisha famin wal muqtasid, wale ambao wanafanya ile wameamrishwa na wanakaa mbali ile imekatazwa, ni wale walimfuata Mtume alayhi salatu wassalam biihsan. Amma dhalimu li nafsi, wale wanadhulumu nafsi zao, basi ni mimi na wewe. Aisha radhiallahu anha anamwambia mwanafunzi wake, wale wanadhulumu nafsi zao, basi ni mfano wao ni mimi Aisha radhiallahu anha na wewe Uqba. Ikiwa Aisha amejishukisha, amehumble nafsi yake mpaka mahali sisi sasa tunasikia hii hadithi, sisi hali yetu vipi?
Ambaye hatujui ibada zetu vile ziko, ambaye hatujui alaka yetu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atusamehe madhambi yetu. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da ad-din. Allahumma ansur al-mustad'afina min al-muslimina fi kulli makan. Allahumma farij hamma al-mahmumin wa naffis karba al-makrubin waqdi ad-dayna 'an al-madinin washfi mardana wa mardha al-muslimin warham mautana wa mauta al-muslimin. Sisi wote ambaye tuko hapa, Mwenyezi Mungu atutimizie haja yetu. Wale wagonjwa Mwenyezi Mungu awapatie afya, wale wako na madeni Mwenyezi Mungu alipie deni zao, wale wazazi wao wamefariki Mwenyezi Mungu awarehemu, wale watoto wao wamepotea Mwenyezi Mungu awarudishe katika sirat mustaqim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufikishe mwezi wa Ramadhan tukiwa na afya zetu na atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma khtim bis-sa'adati ajalana wa qurun bil afiyati ghuduwana wa asalana waj'al ila jannatika masirana wa ma'alana wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.